Karibu sana katika sehemu ya 29 ya simulizi yetu nzuri itwayo Yasinta Waniliza. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Lovi Pius Kijogoo anayepatikana kwa WhatsApp namba ya 0757238304 na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 505163. Unaweza kuipata simulizi hii na nyinginezo nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usahau kabisa kutufollow katika Instagram page yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 28, kama nakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo Richard pamoja na Yasinta tayari wameanza maisha mapya na walikuwa wakiangalia TV na kuna maneno mazuri pia katika kipindi cha dini yalikuwa yakizungumzwa. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi niko hapa tayari kwa ajili yako kukusogezea sehemu hii ya 29. Richard alimkumbatia Yasinta kwa ukaribu ili waweze kulala, kwa sababu muda ulikuwa umekwenda sana na ukiongeza na uchovu wa kutwa nzima, ilibidi waziruhusu akili zao zipate kutulia ili kutafakari ni namna gani wanaweza kuyaendesha maisha yao ambayo yamekuwa na vikwazo vingi sana mpaka kupelekea Richard kukata tamaa. Zilisikika sauti za ndege aina ya shiriku zikitoa mlio mzuri, huku sauti zikipishana mithili ya vinanda. Kumbe shangwe zote hizo za ndege ilikuwa ni kukaribia mwanga kuliangaza giza, hatimaye ilikuwa ni asubuhi tayari. Richard, sauti za ndege hao zilipenya haraka sana katika masikio yake na kupelekea kuamka na kwenda kuoga ili aweze kwenda katika mizunguko yake ya kila siku. Richard alipomaliza kuoga, alivaa nguo zake kisha akampa Yasinta pesa ya matumizi, akamwaga na kisha kuondoka zake. Akiwa njiani alikuwa anajiuliza namna gani aweze kubadili maisha yake. Tayari alikuwa amefika maeneo ya Buzuruga ambapo ndio anapofanyia biashara yake. Kwanza alianzia mjini, akanunua bidhaa ambazo zilikuwa ni kama soda, maji, mikate na vitu vingine vingi tu, akavipanga kwa uzuri kabisa. Watu walishangaa sana kuona sasa Richard kapiga hatua katika maisha yake, na alikuwa na wateja wengi sana, na hii ni kutokana na ukarimu wake kwa wateja. Ilipofika majira ya jioni, Richard alifunga duka lake na kuianza safari kurejea nyumbani, akionekana mwenye uchovu aina yake. Akiwa njiani alipita katika genge moja na kununua mboga za majani pamoja na samaki waliokaangwa na waliokuwa wamekaushwa kwa utaalamu wa hali ya juu sana. Yote hayo alikuwa akiyafanya ili aweze kuboresha mahusiano yao, na alijitahidi sana asiyakumbuke kabisa yale yaliyotokea na kuruhusu upendo pamoja na amani vitawale sasa katika maisha yao. Hatimaye kijana Richard alifika nyumbani. Alipokelewa na mkewe kwa mahaba mazito sana. Aliyoambatana na mabusu motomoto. Yasinta akamkaribisha ndani Richard na huku akimuuliza habari za huko alipotoka na biashara ilikuwa inaendeleaje. Mumewe alijibu katika hali ya utulivu kwamba mambo yanaendelea vizuri kabisa. Basi Yasinta alianza kupika ile mboga usiku akionyesha nyuso ya furaha kabisa katika mapishi. Tena alikuwa akiimba taratibu muda wote wa mapishi yake. Aliamini kwamba nyimbo hizo zitamburudisha sana nafsi yake na kufanya aonekane mwenye furaha muda wote. Ilipofika saa 3 za usiku, chakula kilikuwa tayari kimeiva, huku chumba kizima kikipambwa na harufu nzuri iliyokuwa inatoka katika chakula kile. Yasinta alikuwa akimlisha chakula Richard, yani kama mtoto vile. Jamani, acha mapenzi yaitwa mapenzi. Hasa akipata wapendanao, kiukweli hujiona ni kama mwili mmoja ambao hauwezi kutenganishwa na kitu chochote kile zaidi ya kifo. Na wao pia waliamini kwamba ni zaidi ya njiwa wanaopendana. Baada ya kuhakikisha kwamba wameshiba, waliweza kupumzika kidogo ili mzunguko wa chakula uweze kukaa sawa pamoja.
na wao kubadilishana mawazo mawili matatu yanayohusu maisha yao. Lakini mazungumzo yao hayakuchukua muda sana. Waliamua kwenda chumbani kujipumzisha ili viungo vya miili yao vipate angalau kutulia kwa maandalizi ya siku inayofuata. Ilikuwa yapata saa 8 za usiku. Richard alijikuta akiingia katika ndoto ya ajabu sana. Aliota kwamba ipo siku atapofoka macho, hatoweza kuona tena mwanga. Haikuishia pale. Ndoto hiyo iliendelea kwamba siku zinakuja atapoteza miguu yake yote miwili na kuwa mlemavu wa kudumu, na yote haya yatafanywa na Yasinta mpenzi wake. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 29 ya simulizi hii nzuri iitwayo Yasinta Waniliza. Je, nini kitaendelea? Na ni kwa nini Richard aliota vile kwamba atakuwa kipofu pia atakuwa kiwete? Na kubwa zaidi, yote hayo atayafanya Yasinta, yani kumfanya Richard kuwa kiwete na kilema. Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata ambayo itakuwa ni sehemu ya 30 ndani ya simulizi hii nzuri itwayo Yasinta Waniliza. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1, kwa sababu tuna story nyingi sana sana kutoka kwa watunzi mahiri kama kina Hans Marcelin na wengine wengi sana sana ambazo zinakuja. Kwa hivyo nisingependa kabisa uweze kuzikosa. Wewe kama mdau wangu wa nguvu, basi subscribe sasa hivi, kwa sababu najua kwamba unatazama sana bila kusubscribe. Kwa hivyo fanya kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata notification inayokuambia kwamba kuna simulizi mpya tumeweka, au vipi? Kwa niaba ya Simulizi Mix Entertainment, mimi naitwa Felix Mwenda. Na washukuru sana sana nyote ambao mnaacha komenti zenu kupitia simulizi mbalimbali ambazo ziko hapa, kuanzia Yasinta Waniliza, Sikio la Kufa, lakini pia simulizi nyingine nyingi sana sana ambazo tuko nazo ndani ya Simulizi Mix Entertainment. Mbarikiwe sana sana, Mwenyezi Mungu awajalie uzima tele, mzidi kufurahia uwepo wetu kila siku. Asante sana sana. Mimi na wewe tena tukutane ndani ya simulizi hii ya Yasinta Waniliza ikiwa ni sehemu ya 30.